Bwana Muhidini kuona nasikitika kutangaza kifo cha mkewe Amina Mwarabu kilichotokea hospitali ya Pangatupo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mdudu Kibao. Bwana Muhidini kuona nasikitika kutangaza kifo cha mkewe Amina Mwarabu kilichotokea hospitali ya Pangatupo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mdudu Kibao. Ndugu Muhamedi Haji Makame maarufu Bamuha wa Chumbuni Masumbani anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi jina Muhamadi Hamisi kilichotokea Chuini. Habari ziwafikie watu wote wa Mwembe Makumbi Mgodini, ukoo wa Filfil Thani popote ulipo, kikundi cha mazoezi cha Rise Shine kiliopo Maisara, Bwana Ali Abasi Haji wa Makambako, watu wote wa Darajani na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 5 asubuhi Chani Skuli. Ndugu Mohamed Haji Makame maarufu Bamoha wa Chumbuni Masumbani anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi jina Muhamadi Hamisi kilichotokea Chuini. Habari ziwafikie watu wote wa Mwembe Makumbi Mgodini, ukoo wa Filfil Thani popote ulipo, kikundi cha mazoezi cha Rise Shine kilichopo Maisara, Bwana Ali Abasi Haji wa Makambako, watu wote wa Darajani na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 5 asubuhi Chani Skuli. Bi Salma Shame Bakari wa Kwarara njia 4 anasikitika kutangaza kifo cha mumewe Juma Alisefu maarufu Kijiti kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie ukoo wa Bakari Hija wa Pemba, Unguja na Dar es Salaam, ukoo wa Bakari Hamadi wa Jojo, majirani wote wa Mpendae kwa binti Hamrani, majirani wote wa Kwarara njia 4, watu wote wa kambini Kichokochwe na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Kwarara njia 4 na kuzikwa Mwanakwerekwe. Bi Salama Shame Bakari wa Kwarara njia 4 anasikitika kutangaza kifo cha mumewe Juma Alisefu maarufu Kijiti kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie ukoo wa Bakari Hija wa Pemba, Unguja na Dar es Salaam, ukoo wa Bakari Hamadi wa Jojo, majirani wote wa Mpendae kwa binti Hamrani, majirani wote wa Kwarara njia 4, watoto wa kambini Kichokochwe na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Kwarara njia 4 na kuzikwa Mwanakwerekwe. Bwana Ali Hamadi Mwiga maarufu Fefi anasikitika kutangaza kifo cha mjomba wake Haji Ami kilichotokea Kisimanjoni Matemwe. Habari ziwafikie Mzee Yusufu Juma Ali maarufu Kigogo wa Jugakuu Matemwe, Bwana Pili Hamdani wa Matemwe Mlilile, Bwana Haji Vuai wa Matemwe, Bibi Tatu Haji wa Matemwe, Bibi Kazija Haji wa Kachongwa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Chani kwa Kingwaba. Bwana Ali Hamadi Mwiga maarufu Fefi anasikitika kutangaza kifo cha mjomba wake Haji Ami kilichotokea Kisimanjoni Matemwe. Habari ziwafikie Mzee Yusufu Juma Ali maarufu Kigogo wa Jugakuu Matemwe, Bwana Pili Hamdani wa Matemwe Mlilile, Bwana Haji Vuai wa Matemwe, Bibi Tatu Haji wa Matemwe, Bibi Kazija Haji wa Kachongwa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Kingwaba Chani kwa Kingwaba. Familia ya Amina Mwarabu inasikitika kutangaza kifo cha mama yao Amina Mwarabu kilichotokea hospitali ya Pangatupo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mdudu Kibao. Familia ya Amina Mwarabu inasikitika kutangaza kifo cha mama yao Amina Mwarabu kilichotokea hospitali ya Pangatupo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mdudu Kibao. Bi Katiba Haji Makame wa Chuini anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi jina Muhamadi Hamisi kilichotokea Chuini. Habari ziwafikie majirani wote wa Chuini nje ya kama Bi Khadija Bakari wa Ole Pemba, Damtu wa Nyarugusu, watu wote wa Chaani.
Kikongeni na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 5 asubuhi Chani Skuli. Bi Kitiba Haji Makame wa Chuini anasikitia utanza kifo cha mamake mzazi jina Muhamadi Hamisi kilichotokea Chuini. Habari ziwafikie majirani wote wa Chuini nje ya kama Bi Khadija Bakari wa Ole Pemba, Damtu wa Nyarugusu, watu wote wa Chani Kikongeni na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 5 asubuhi Chani Skuli. Bwana Hamadi Mwiga wa Kisimanjoni Matemwe anasikitia utanza kifo cha mjukuu wake Haji Ami kilichotokea Kisimanjoni Matemwe. Habari ziwafikie Bwana Nenewe Yusufu Juma maarufu mbunge mtarajiwa wa Matemwe, Bibi Mai Hamadi Mwiga wa Matemwe Kongeni, ukoo wa Rama Haji wa Kisimanjoni, familia ya Shabani Mwiga ya Kwarara, ukoo wa marehemu Vuai Mati wa Matemwe na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Chani Kingwaba. Bwana Hamadi Mwiga wa Kisimanjoni Matemwe anasikitia utanza kifo cha mjukuu wake Haji Ami kilichotokea Kisimanjoni Matemwe. Habari ziwafikie Bwana Nenewe Yusufu Juma maarufu mbunge mtarajiwa wa Matemwe, Bibi Mai Hamadi Mwiga wa Matemwe Kongeni, ukoo wa Rama Haji wa Kisimanjoni, familia ya Shabani Mwiga ya Kwarara, ukoo wa marehemu Voi Mati wa Matemwe na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Chani Kingwaba. Ndugu Kombo Khatibu, ndugu Muhamadi Khatibu, ndugu Khatibu, ndugu Ame Khatibu na ndugu Semeni Khatibu wa Bububu Melinani wanasikitia utangaza kifo cha baba yao kilichotokea nyumbani kwao. Habari ziwafikie watu wote waliosoma chuo cha mwalimu Bi Subeha, watu wote wa Mgonjoni na Kinyasini, watu wote wa Matemwe Mchoni na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi, maiti ataondokea Chuini na kuzikwa Matemwe kijini. Ndugu Kombo Khatibu, ndugu Muhamadi Khatibu, ndugu Ame Khatibu na ndugu Semeni ya Khatibu wa Bububu Melinani wanasikitika kutangaza kifo cha baba yao kilichotokea nyumbani kwao. Habari ziwafikie watu wote waliosoma chuo cha Mwalimu Subeha, watu wote wa Mgonjoni na Kinyasini, watu wote wa Matemwe na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi, maiti ataondokea Chuini na kuzikwa Matemwe kijini. Bi Joha Sefu Ali na ndugu zake wa kambini Kichokochwe wanasikitia utangaza kifo cha Miao Juma Ali Sefu kilichotokea leo Kwarara. Habari ziwafikie watu wote wa kambini Kichokochwe, Bwana Abdallah Sefu Ali wa Tunduma Dar es Salaam, Bwana Hamisi Sefu Ali wa Dar es Salaam, Bimgeni Ali Sefu wa Kiuyu Msuka, ndugu jamaa na marafiki wote wa Dar es Salaam, Unguja na Pemba, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Kwarara njia nne. Bi Joha Sefu Ali na ndugu zake wa kambini Kichokochwe wanasikitia kutangaza kifo cha Miao Juma Ali Sefu kilichotokea leo Kwarara. Habari ziwafikie watoto wa kambini Kichokochwe, Bwana Abdallah Sefu Ali wa Tunduma Dar es Salaam, Bwana Hamisi Sefu Ali wa Dar es Salaam, Bimgeni Ali Sefu wa Kiuyu Msuka, ndugu jamaa na marafiki wote wa Dar es Salaam, Unguja na Pemba, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Kwarara njia nne. Watoto wa Juma Ali Sefu wa Kwarara njia nne wanasikitika kutangaza kifo cha baba yao mzazi Juma Ali Sefu maarufu Kijiti kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie ukoo wa Hamisi Sefu wa Kiuyu Kipangani, Bi Time Ali Sefu na familia yake ya kambini Kichokochwe, ukoo wa Viwe Bakari wa Konde, Biasha Ali Sefu na familia yake ya Kiuyu Jundamiti, majirani wote wa Kwarara, Buguruni, Chanika, Dar es Salaam na jamaa wote wa kambini Kichokochwe na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Kwarara na kuzikwa Mwanakwerekwe. Watoto wa Juma Ali Sefu wa Kwarara njia nne wanasikitika kutangaza kifo cha baba yao mzazi Juma Ali Sefu maarufu Kijiti kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie ukoo wa Hamisi Sefu wa Kiuyu Kipangani, Bi Time Ali Sefu na familia yake ya kambini Kichokochwe, ukoo wa Viwe Bakari wa Konde, Biasha Ali Sefu na familia yake ya Kiuyu Jundamiti, majirani wote wa Kwarara, Buguruni, Chanika, Dar es Salaam na jamaa wote wa kambini Kichokochwe na Na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi kwa Rara njia nne na kuzikwa Mwanakwerekwe. Na Bibi Mwajuma Hamadi Mwiga wa Pwani Mchangani anasikia kutangaza kifo cha mtoto wao Haji Ami kilichotokea Matemwe Kisimanjoni. Habari ziwafikie Bwana Haji Mwiga wa Mtopepo na ukoo wake, Bwana Hamisi Mwiga wa Kisimanjoni Matemwe, Bibi Mtumwa Vuai maarufu Panda wa Kisimanjoni na ukoo wake, Bwana Juma Mwiga wa Kisimanjoni na ukoo wake, Bwana Hamadi Mwiga na ukoo wake popote walipo, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Chani kwa Kingwaba. Bibi Mwajuma Hamadi Mwiga wa Pwani Mchangani anasikia kutangaza kifo cha mtoto wao Haji Ame kilichotokea Matemu Kisimanjoni. Habari ziwafikie Bwana Haji Mwiga wa Mtopepo na ukoo wake, Bwana Hamisi Mwiga wa Kisimanjoni Matemwe, Bibi Mtumwa Vuai maarufu Panda wa Kisimanjoni na ukoo wake, Bwana Juma Mwiga wa Kisimanjoni na ukoo wake, Bwana Hamadi Mwiga na ukoo wake popote walipo, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Chani kwa Kingwaba. Mwisho wa matangazo ya vifo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E Mola, wasamehe maiti wetu na uwarehemu wote kwa jumla. Amin, amin.
Unaendelea kusikiliza ZBC. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 40.
Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Alhamis ya tarehe 14 Agasti mwaka 2025, sawa na mwezi 19 mfungo 5 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Mtayarishaji wa kipindi hiki cha habari za mawio ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na mume kumjeruhi mkewe. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mishai, mbona hima hima waenda wapi?
Mzee BJ, ndo naelekea dukani kununua mabati kwa ajili ya kuezekea nyumba yako.
Sasa nisikilize, kichwa chako nakijua. Nyumba yangu haiwezeki na bati lolote, ili mradi bati. Nimeshafanya chaguo sikie. Na chaguo langu ni mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Nukta. Sio niwezekee bati jepesi kama pazia hivi wajua wa adha ni mshufani India kula ya na nusu. Maana yake mabati haya yametoka India na yana kilo 6.5. Santanali halala laukana aluminium.
We, hayo ni mabati hayo.
Haswa hadi mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Yana aluminium nyingi na sababishi kutu kama ya mengine haya. Nimemaliza.
Karibu Ryan Mabati ujipatie ofa maalum ya mabati bora na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na mgongo mdogo, yana urefu wa futi 10 na upana futi 3, mgongo 12, ya rangi na ya kawaida. Fika kwenye ofisi zetu mpya zilizopo Raha Leo kwenye Mkunazi, kituo cha daladala, ujipatie Bushan Bati kutoka Ryan Mabati kwa bei ya jumla na rejareja kwa 18,000 kwa bati moja. Uhakika wa garantii ni miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777 577 777. Wote mnakaribishwa.
Bati mbati, ila mabati kutoka Rayani mbati zaidi.
Ni kweli.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara; Business Operation Assistant, yani BOA; Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Khadija Isa.
Baraza la Manispaa Wilaya ya Mjini imeifunga nyumba inayomilikiwa na Shani Hussein Saidi iliyopo Shehia Kilimahewa Bondeni kutokana na kukiuka maelezo na kanuni na taratibu za usafi ni afya. Akithibitisha kuhusu hatua iliyochukuliwa dhidi ya mmiliki wa nyumba hiyo pamoja na wapangaji wanaoishi humo, afisa habari wa Baraza la Manispaa Mjini Yasiri Mkubwa Alba Hassan anaeleza.
Kuna nyumba ndani ya shehia hii tumegundua kuna wapangaji ambao ni wafanya biashara wadogo wadogo na wanajishughulisha na biashara ya uuzaji wa mayai. Mayai yanachemshwa katika mazingira sio rafiki. Tumewachukua pamoja na biashara zao za mayai tumezichukua. Baraza la Manispaa ya Mjini tunaendelea na hizi operation za mara kwa mara, na tunawasisitiza wafanya biashara watengeneze mazingira yao mazuri, lakini pia hata wamiliki wa nyumba ambao wanaokodisha nyumba zao kwa watu mbalimbali wawe wanazikagua nyumba zao, na tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kuutunza mji wetu na usafi wa mazingira ili tukabiliane na maradhi na maafa mbalimbali ambayo yanaweza kuepukika.
Sheha wa Kilimahewa Bondeni Mlekwa Ali Mkanga anaeleza juhudi kadhaa alizofanya bila mafanikio kuwataka mmiliki na wapangaji wa nyumba hiyo kuweka mazingira safi.
Nyumba hawazitengenezi, ukiwaita kwamba nyumba yako chafu, vyoo vibovu, njoo urekebishe huku karo zako, hapiti. Hawana ushirikiano na sheha. Kwa hivyo leo nimeshukuru sana kuja manispaa hii nyumba, nafikiri mmeita mara tatu au mara nne, hataki kuja mwenye nyumba. Wito wangu kwa wananchi wote, na waomba wafanye usafi, kwa sababu usafi ni afya. Tukiona karo, uchafu, mwagika maji, tutachukulia hatua. Hatuna mjadala na mwananchi atakayefanya uzambi, kwa sababu maradhi hayampati mmoja.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Khadija Isa.
Mume amua kumjeruhi mkewe sehemu mbalimbali za mwili wake. Sababu ya hayo tujiunge naye Siajabu Abdallah.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia kijana Gelson Jacob Mkandara mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Banko kwa kumjeruhi mkewe sehemu mbalimbali za mwili wake. Sheha wa Banko Juma Makamekombo anaeleza tukio hilo lilivyokuwa.
Mimi nilikuja nikapewa taarifa usiku mnamo saa 1:30, nikaenda pale nikamkuta huyo mwanamume alompiga yuko ndani, na baadaye tukamtoa tukamleta ofisini kwangu. Inaonekana wale sababu ni wivu, maana karibu siku 4 zilizopita nyuma nilikuja nikaitwa, akawakampiga, na mimi nikaenda nikawasuluhisha, wakakubaliana na mwanamume akazungumza kwamba sitompiga tena. Matokeo yake jana ndiyo amempiga vibaya sana, na alifika hatua ya kuchukua nyundo na kumpiga, akamuumiza mkono na baadaye akamtafuna sikio na sikio lile akalikata na kipande kikatoka cha sikio kubwa tu. Hatua iliyochukuliwa pale kwa yule mwanamke akapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Huyu anaonekana hana tatizo la kiafya isipokuwa yule nilimkuta.
Amelewa chakari umo nyumbani mwake.
Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Chumbuni, Dr. Anthony Ngoi, amethibitisha kufikishwa majeruhi huyo na hali yake ilivyokuwa.
Kwa majira ya usiku tulimpokea mwanadada mmoja ambaye alikuwa amekuja pale na polisi akiwa ameshambuliwa na mtu anayesemekana kuwa alikuwa mumewe. Alikuwa na majeraha kwenye sikio, mkono pamoja na michubuko maeneo ya mgongoni. Kwa tulimpatia huduma ya kwanza na kwa sasa anaendelea vizuri.
Mawio amezungumza na jirani na mama huyo na kueleza kusikitishwa na tukio hilo.
Achangwe nauli tu apelekwe huko kwao, maana kwa mwandu huyu mwana tukachukua nzima ndo kana kwenda kama hali hiyo. Inapendezaje kwa binadamu mwezi utoa utaona huruma kati watajisi vipi kwenda kwao, naye kanda nzima mwezi kanaenda na vilema.
Nikiripoti kutoka Banko, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Shukran Siajabu Abdallah kwa taarifa yako hiyo. Naye Kashmir Haji anakuja na taarifa ifuatayo.
Watoto wawili wa kike wanafunzi wa skuli ya Matetema jana majira saa 8 mchana wamewahishwa katika hospitali ya Mbuzini kwa matibabu baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari walipokuwa wakikatisha barabara huko Kazole. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, Musa Ali Musa, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Tarehe 13/8/2025, gari namba Z 135 GM aina ya Costa route namba 121 iliyokuwa ikiendeshwa na Ame Makame Ame, miaka 30, mkazi wa Donge, akitokea Kitope akielekea Ufenesini. Alipofika maeneo ya Kazole aliwagonga watembea kwa miguu wawili, Yusra Hamadi Pandu miaka 15, mkazi wa Kazole, mwanafunzi wa darasa la saba skuli ya Matetema, na Nasra Omar Suleiman miaka 7, mkazi wa Kazole, mwanafunzi wa darasa la kwanza skuli ya Matetema. Walikuwa wakikatisha barabara. Katika ajali hiyo, watembea kwa miguu wamepata majeraha sehemu mbalimbali katika miili yao na wametibiwa katika hospitali ya Mbuzini na wanaendelea vizuri.
Wazazi wa majeruhi hao wanaelezea walivyopata taarifa ya watoto wao kupatwa na ajali hiyo.
Nilisikia tu mtoto kapata ajali, wabigwaji toka nje huko, mwanao kagongwa tena, mimi nikatoka nikaenda mbio, lakini kufika pale barabarani sijajihisi vizuri, nikanalia tu. Mimi nashauri hivi wapunguze mwendo kasi, wasende mbio sana.
Nikiripoti Mawio kutoka hapa Kazole, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Kashmiri Haji.
Naye Hassan Mselem anakuja na taarifa ifuatayo.
Ali Rashidi Ali maarufu OCD mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Matumbilini Ole, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, amefariki dunia kwa kupigwa na vitu vyenye ncha kali kwa tuhuma za wizi. Kaimu kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, Aaron Moses Mpongo, amethibitishia Mawio tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi.
Kuna taarifa ambazo zilipokelewa polisi, kulikuwa tukio la mtu ambaye alikutwa amekufa, lakini kwa kumwangalia alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Taarifa zilizopatikana kwenye eneo, inadaiwa wanamfahamu kama ni mtu mwenye matukio ya uhalifu wa maeneo hayo mara kwa mara. Lakini kwa hiyo jana alfajiri kati ya saa 10 hivi au saa 11 kasoro walisikia kelele za watu wakiita mwizi mwizi. Sasa hizo kelele za mwizi hakuna aliyejishughulisha zaidi ya hao tuliowapata kwamba aliiba kwa nani huyo mtu. Kwa hiyo mpaka sasa uchunguzi unaendelea kujua alifanya wizi wapi na nini kilichokuwa kimeibiwa, na wanaohusika na hilo tukio tunafuatilia ili kuchukua hatua.
Muhammad Ali Muhammad ni baba mdogo wa marehemu. Kwa masikitiko makubwa, anaeleza walivyohuzunishwa na kutoridhishwa na hatua iliyochukuliwa dhidi ya kijana wao, hata kama ana tabia ya wizi.
Tulipigiwa simu tukaenda tukamwangalia, kapigwa tu. Sasa hatujaambiwa kafanya nini, wala hatujamkuta na ushahidi fulani. Tatizo la mkono mkono analo, lakini kwa wakati huo hatukumkuta na kitu ambacho kaiba. Sasa hatujui la kama watu ilikuwa ndio wanadukuduku naye tu, wakimkuta wampige au kaiba, hapo hatuwezi kujua. Kitendo alichofanyiwa hatukuridhika nacho, kwa hivyo tumeumia sana ni.
Kutoka kijiji cha Matumbilini, shehia ya Ole Mchanga Mrima, mimi ni Hassan Mselem.
Ajali za barabarani bado zinaendelea kutoa uhai wa watu. Huyu hapa Ridhiwana Hamisi kwa taarifa zaidi.
Jinamizi la ajali za barabarani zinazokatisha uhai wa watu limeendelea kuziachia simanzi familia, ndugu na marafiki. Kijana Faruk Abdallah Abdallah maarufu Mochinga mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Ndagaa, jana ameaga dunia baada ya kuanguka kutoka kwenye pikipiki ambayo haijulikani namba za usajili wala dereva, kwani mara tu baada ya tukio alikimbia.
Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Bumbwisudi kwa Goa, wilaya ya Magharibi A. Mawio amezungumza na shuhuda wa tukio hilo na kusimulia kilichojiri pamoja na mmoja wa wanafamilia alieleza walivyopata taarifa ya tukio hilo.
Jamaa mwenye bajaji alikuwa anatokea Ndagaa na huyu mwenye pikipiki walikuwa wanatokea Bumbwisudi branch kwenye Rusharoho kwa shughuli, wakapita wrong side upande ule kwa Suao, wakaenda kaigonga bajaji ilikuwa anatokea Ndagaa. Huyo aliofariki alikuwa kapakiwa yeye. Sasa yule mwenye Honda baada ya kugonga bajaji kajaumia, akachukua pikipiki yake akakimbia.
Nyumbani kaondoka tangu saa 7, sijui saa 7 mchana. Mtoto watu wamwandafii kwa sababu analewa sana, mtoto hana lolote, kwa hiyo anaranda, ni mtu mlevi, kwa sababu hana muda ule wa kusema akaizi, yani ndo ana mtu wa kunywa. Akiamua kuondoka anaondoka, akiamua kuarudi arudi, kwa sababu ndo hana familia.
Ali Azizi Masudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa marehemu.
Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 8 na dakika 43 za usiku ulipokelewa mwili wa marehemu Faruki Abdala Abdala. Inasemekana kwamba huyu alipata ajali ya barabarani maeneo ya Bumbwisudi. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi na umeshakabidhiwa kwa ndugu zake kuendelea taratibu za mazishi.
Ndani ya wiki hii tayari Mawio imesharipoti vifo 7 vya watu vinavyotokana na ajali za barabarani kwa mikoa ya Unguja. Nikiripoti kutoka mkoa Mjini Magharibi, Rizwana Khamis wa habari za Mawio.
Tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Salma Hamisi.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi jana limempandisha katika kizimba cha mahakama ya mkoa Vuga kijana Jeremia Kuyatei Koyesa maarufu Rasta mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Makufuli kwa kosa la kumdhalilisha mtoto wa kiume mbele ya hakimu Muumini Ali Juma. Imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Salma Juma kwamba tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 2 usiku huko Elezo wilaya ya Magharibi A alimdhalilisha mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10, jambo ambalo ni kosa kinyume na kifungu cha 115 mabano 1 cha sheria ya adhabu namba 6 ya mwaka 2018 sheria ya Zanzibar. Mshtakiwa huyo baada ya kusomewa kosa lake amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ombi ambalo limekataliwa na kupelekwa rumande hadi tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025 kesi yake itakaposikilizwa tena. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
A wonderful place to learn languages.
Kitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Boba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili. Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na msikilizaji, basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Tunakushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa nasi pamoja na maripota wetu kwa kututumia taarifa hizi. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante na kwa heri.